Umepata tena leo tena umefungwa, umepoteza 2-1 dhidi ya Yanga. Hii ni mechi ya pili ukiwa umepoteza, pengine ni nini? Na wakati kasi yako ilikuwa tunaona ikija tofauti, tulikuwa tunajua kwenye nafasi ya tatu na nne mlikuwa mnaenda sawa na Yanga.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama. Pili nawapongeza Yanga. Yanga waliingia kwa kutushambulia, kwa kutushikiza, walipata nafasi mbili zote wakatumia. Tumekuja kushtuka ndani ya dakika 20 mfungo goli mbili. Kwa hiyo nikawa nimetuliza timu kuanza kufanyaje kutengeneza nafasi kuanza kurudisha magoli. Uzuri wake kipindi cha kwanza tukapata goli. Kuja kipindi cha pili tumetengeneza nafasi tumeshindwa kutumia. Maana ukiangalia kipindi cha pili mechi yote tumecheza sisi nusu uwanja. Kwa hiyo nafasi ndio tumeshindwa kuzitumia.
Mechi inayofuata utakutana na JKT. Hasa ukiangalia wao ni wa pili katika ligi, pengine umejipangaje hasa katika kuelekea mechi hiyo na tutarajie nini?
Yeah. Sisi tunaangalia ushindi kwa sababu ukiangalia tumepoteza mechi mbili mfululizo. Kwa hiyo hatutakubali tupoteze mechi ya tatu. Tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tunafanyia kazi yale mapungufu. Ukizingatia hata leo kuna wachezaji watatu tupewa kwa mkopo Yanga Queens wameshindwa kucheza kutokana na mkataba walivyoonyesha hawatakiwi kucheza. Kwa hiyo timu ikawa tayari na mapungufu. Vile vile na mapungufu mwingine beki wa kati mkazi. Kwa hiyo timu kama hii ukikosa wachezaji wanne muhimu lazima kuna wakati unakuwa na sheki. Lakini najua kuna mechi ya JKT wote watakuwepo, tutajipanga kuisha mechi tunapata point tatu. Ni muhimu sana kwetu hiyo mechi.
Pengine neno lako ni lipi hasa msimu ukiangalia ushindani wa ligi ya wanawake unavyokwenda?
Ushindani upo na wenzetu tunachowapongeza Yanga, Simba wana uwezo wa kuchukua wachezaji nje ya nchi. Sisi tunadili bado na wachezaji wa ndani kwa sababu timu yetu ya taasisi. Kama ile dirisha dogo unakuta wachezaji wa ndani wote wamesajiliwa. Kwa hiyo una sababu ya kusubiri mpaka dirisha kubwa kutengeneza timu. Kwa hiyo mimi nipo kuna kutengeneza timu ya ushindani na imani ligi ya safari imekuwa ngumu kama itavyokuwa ijayo, ila na imani kwa msimu ujao tutatengeneza timu ya ushindani kabisa kuhakikisha na sisi tutakuwa pale juu tunagombania ubingwa.
Asante.
Haya.